Mkataba wa nyuma
Wameelewa hawa? Mkataba
huyu anaelewa mkataba wa nyuma ulitumikia Yanga kwa jasho na ulivumilia, lakini mkataba mpya manyanyaso, japo hela imeongezeka, lakini manyanyaso mengi.
mengi. Mbona sitaje pesa?
Hela imeongezeka mkataba mpya.
Kutaja hela sio mbaya.
No, lakini hujaniambia kwamba mshahara ulikuwa shilingi ngapi, hajaniuliza mimi.
Sio sikuulize, mwambie mkataba una manyanyaso. Anajaribu kuuliza zamani au mkataba huu.
Goma liko.
Zamani nilikuwa napitia tabu, lakini tabu za kimaisha.
Naam bwana, hiyo ni sehemu tu ya clip ambayo aliyekuwa afisa habari wa Yanga ambaye kwa sasa amefungiwa na simu geni Haji Sunday Manara ameivujisha katika mtandao wake wa Instagram, ikionyesha ikisikika kwamba mchezaji Feisal Salum akiwa anapangwa baadhi ya maneno ya kutamka katika interview ambayo amefanya hii leo katika moja ya television hapa nchini, akizungumzia kuhusiana na sakata lake kati yake yeye na waajiri wake Dar es Salaam Africans. Na clip hiyo imeonyesha ni kwamba masuala ya kimkataba kwamba kuna mtu anamwambia sema hivi, sema hivi, sema hivi kama ambavyo umesikia. Sasa baada ya afisa huyo habari wa Yanga Haji Sunday Manara ambaye kwa sasa amefungiwa baada ya kuposti hiyo clip yenye hiyo sauti za mchezaji huyo Feisal pamoja na hao watu ambao walikuwa wanafanya naye interview na hao walikuwa wanamwambia maneno ya kutamka, akasindikiza na ujumbe unaosomeka hivi: Mungu huwa na sababu zake hadi kuwezesha hii klipu kuvuja. Fei na meneja wake wakifundishana jinsi ya kujibu uongo. Eti ugali na sukari alikula wakati wa utawala uliopita na sio sasa. Hivi kuna mtu nchi hii anakula ugali na sukari? Ipo klabu inafanya hivyo nchi hii? Meneja unadiriki kumfundisha huyo mtoto aseme uongo ili azalilishe watu. Mara msola mzuri, mara utawala wake ulimlisha ugali na sukari. Hivi unapomfundisha kuwa Rais Engineer Hersi Said alimnyanyasa, kwa nini usemi hayo manyanyaso? Mmemuingiza chaka huyo dogo, lakini hiyo siku fahamu zitamrudia na atakuja kuwachukia maisha yenu yote. Hivi mshajua kwa nini hizo sauti zenu zimevuja? Ni Mungu huyo kataka kuwazalilisha, halafu mnaenda Maka kuhiji. Hija gani mnayo wakati mnafundishana dhuluma ya kuwachafua wenzenu? Hakuna takwa hapo, na Mungu kawaumbua kweupe. Bad luck, mmevujisha wenyewe bila kujijua, na sisi tutapeleka hii klipu kasi kama kielezo cha nia ovu ya tamaa ya wanaomzunguka katika kulazimisha kuvunja mkataba. Hata ile michongo kumbe ni gia tu ya kujipatia pesa. Kiko wapi? Mmemuona Mungu alivyo mtukufu. Asante sana muumba wetu. Akamalizia na kuweka emoji za kushukuru. Na hicho ndicho alichokisema aliyekuwa afisa habari wa Yanga ambaye kwa sasa amefungiwa na simu nyingine ni Haji Sunday Manara, mara baada ya kuvuja kwa kuivujisha klipu ambayo ikisikika sauti ya Feisal pamoja na baadhi ya watu wakimpanga jinsi ya kujibu maswali katika interview kuhusiana na namna ambavyo sakata lake linaendelea hivi sasa kati yake dhidi ya Dar es Salaam Young Africans. Na yeye mchezaji kama mchezaji anataka kuvunja mkataba, lakini kwa upande wa Dar es Salaam Young Africans wenyewe wamekataa. Na hivi sasa ni kwamba ameanzisha zoezi la watu kutaka kumchangia pesa ili kuweza kupata pesa ambayo inaweza kumwezesha kwenda kufungua shauri lake kasi ili kuweza kupata haki yake. Kwa hiyo kama ambavyo umekisikia hapo, hicho kipande cha kiklipu ambacho nimekuwekea hapo mwanzoni ni sauti ya Feisal, lakini kama ni kweli mchezaji huyo Feisal hichi ambacho kinasikika kwenye hiyo sauti ni cha kweli, basi ni kwamba kama atakuwa tu anajisumbua kwenda kasi, kwa sababu inaonekana ni kwamba wale watu ambao wanamzunguka nyuma yake wanamshauri vitu ambavyo sio sahihi kama mchezaji. Sasa sijajua mwenyewe mchezaji ana malengo gani, lakini kwa jinsi ambavyo kile kiklipu nimekisikiliza mwanzo mpaka mwisho, inaonekana jinsi gani ambavyo wale watu ambao wanamzunguka Feisal hawampi ushauri mzuri. Kwa basi dondosha comment chini ya video hii kuhusiana na hicho ambacho mchezaji huyo Feisal Salum amesikika pamoja yeye na huyo mtu ambaye anamshauri jinsi ya kuongea uongo katika ile interview ambayo ameifanya hii leo. Dondosha kuhusiana na wewe maoni yako, unavyoona, je, ni sawa au si sawa? Mtazamo wako unaonaje, kesi itafikia wapi na ushauri gani ambao unaweza ukampa mchezaji huyo? Lakini pia nikumbushe kusubscribe YouTube channel yetu kabla hujafanya hivyo. Pia unaweza kutufollow kwenye mitandao yetu ya kijamii, kule Instagram tunatumia @onemaxtz, Facebook pia tunatumia @onemaxtz. Mpaka wakati mwingine, bye bye na asanteni sana. Endeleeni kuwa hapa hapa OneMax Tz kwa update zaidi.